Unajua nini? Kuna siku hivi nipo pale maskani nacheza draft, katika dada mmoja mzuri sana, sijawahi kumuonaga, lakini akaja akaniambia kwamba anatakiwa kafungiwe kitanda. Kwa ilibidi mimi ninyanyuke pale nikamfuata yeye na sehemu yake anakukaa. Tulipita mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, tunakutana na Aisha. Akaniita, "Simama Kevo." Nikasimama. Kumbe kusimama yeye na yule wanafahamiana vizuri tu. Inabidi waongeongee kidogo pale. Baada hapo akanambia tuondoke. Nikamwambia tunaenda huko vipi wakati huko mimi nimetoka huko nataka nikamfungie kitanda yule dada. Akanambia ah, achana naye, tuondoke huko. Unajua jinsi ninavyompenda mchumba wangu, unajua ninavyopoteza muda kwa mchumba wangu, unajua jinsi ninavyopambana kwa Aisha yangu. Ibidi nikamwacha yule dada nikamrudia Aisha, tunaondoka. Lakini hilo sio jambo linaloniuma sana. Jambo linaloniuma siku moja ilikuwa hivi, Aisha nilikuwa nyumbani kuleta hapa, mimi na mimi ni sehemu tulivu sana, sehemu ambayo hata ningekwambia chochote unaweza ukanisikiliza kwa wakati, ukanisikiliza kwa sikio la kueleweka. Aisha, siku hizi mimi sikuelewi mchumba wangu, unithamini, unipe thamani yangu. Ni kwa nini Aisha?
Kwa hiyo tatizo
Mbona sijui Aisha?
Tatizo ni kwamba yaani maisha yako wewe hayabadiliki, yamekuwa kila siku kama vile movie.
Aisha, nataka nafasi Aisha, unipe muda.
Tatizo ni mtu kumhudumia na kumjali.
Aisha, napambana sana kwa sababu yako wewe, na mwenyewe unafahamu.
Utapambana mpaka lini?
Mpaka tukio la mwisho.
Siwezi, yaani kiufupi, mimi na wewe mapenzi yetu sasa hivi hapo 0.0. Hata unaoona matajiri ni wazazi wao wana kipato, ndio maana mpaka wanaona kuwa matajiri.
Aisha, mimi nitapambana kwa sababu yako wewe, kwa sababu nakupenda. Natamani kuishi katika ndoto zetu, siku moja tuje kufanikiwa, tuje kutimiza hata ili unizalie Aisha.
Mimi niwe mkeo, mama watoto wako?
Ndio.
Siwezi. Yaani kiufupi, mimi siwezi kuwa mkeo, siwezi kuwa mchumbako na siwezi kuwa mama wa watoto wako. Mimi nizae na wewe. Mtoto anaonekanaje huko shule?
Aisha, mbona maneno makali hivyo? Aisha, hebu punguza toka na maneno mchumba wangu. Nakupenda.
Wewe, nishakwambia mimi huwezi kuwa mkeo. Unanisikia? Na sielewi na usinisumbue. Sawa.
Aisha. Aisha. Hivyo ndio ilivyo.
Kwa hapa tunashindwa kufocus kufikiria mambo yetu, kupiga stori zetu, kinakuumiza kichwa mapenzi.
Banju, ina maana wewe hujui maumivu ya mahusiano, hujui maumivu ya mapenzi. Banju, nataka niongee lugha gani? Hivyo hujui jinsi ninavyompenda mimi mchumba wangu mpaka naacha hela kwa sababu yake, wewe bado ufahamu Banju?
Kevo, hayo mambo ambayo unasema wewe kadhalika mimi nishakukuta, lakini nikabullshit, nikaacha aende, nikaamua kujitafuta na sasa hivi nina furaha. Eh? Haya, wewe unakuja maskani hapa rafiki yangu unadondoka mchozi, mtoto wa kiume unalia.
Banju, wewe hajakuta kama alivyonikuta mimi. Hivyo Banju, mwanamke hataki nimuoe, hataki kunizalia mimi. Banju amekuta kama hivyo. Eh, niambie, niambie.
Yaani unataka niamini kwamba wajinga na mjinga wa kwanza uwe ni wewe. Yeah. Kwa sababu gani? Tafuta furaha, lakini sio kwenye mapenzi. Mapenzi haiwezi kukupa furaha. Ndo kama hivyo, unaambulia kulia, unaishia kudondoka mchozi. Tumekuja hapa tufanye kitu cha maana, wewe unakaa unalia. Itengeneze kesho yako kupitia leo. Kaka, focus kwenye kutafuta kazi, focus kwenye kutafuta pesa. Mwanamke sahihi atakuja na atakupenda kwa dhati. Asa unakaa unalia, unakaa Fikiria, hakuzalii, hataki umuoe. Huo ni mwanamke sahihi kwako? Unakaa unadondokwa mchozi, unakaa unalia. Relax my brother. Si unanielewa? Tofauti na hapo mzee utafeli. Kila siku utabaki kudondokwa mchozi kila siku.
Aisha, vipi? Mbona umekuja kwangu bila taarifa?
Shida sio taarifa.
Sasa tatizo ni nini?
Shida ni kwamba mahusiano yetu mimi na wewe.
Yamefanyaje?
Yaani mahusiano yetu mimi na wewe yametambaa kijiji kizima. Hakuna asiyejua. Isitoshe hadi mke wako pia anajua.
Aisha, mimi nikajua una kitu kingine hapa, labda tuendelee cha kuongea. Alafu isitoshe, mimi mke wangu hapo kasafiri, yupo kwa dada yake.
Hivi unajua shangazi yako ana tabia gani?
Kwanza mimi mwenzako sitaki kujua kwamba sijui shangazi yake ana shida gani, kuna sijui mgogoro gani. Kikubwa kwamba mimi nipo na wewe Aisha. Mimi naamini sasa hivi mapenzi yetu yatakuwa kwenye uhuru sana.
Yaani hapa nishachanganyikiwa, ushanifanya kichwa kishapasha moto. Yaani hapo yaani
Sikiliza nikwambie kitu. Wewe usijiumize sana akili, wala usijiumize kichwa. Ushanielewa? Mimi niko na wewe Aisha, mimi nakupenda. Aisha, wewe unajua unajigia, unajipigia mawazo ya bure, unajiumiza kichwa bure. Mimi sioni tatizo hapa la wewe kuumiza sana akili yako. Eh?
Okay, tutaongea baadaye.
Aisha. Aisha. Aisha.
Kevo, naomba unisikize mpenzi wangu. Nimekutafuta kule kote, nimekuja nimekukuta huku mpenzi wangu. Naomba unisikilize.
Nini shida?
Kevo, kwa hiyo unataka kunisikiliza hata kidogo?
Umenitafuta masikini?
Najua nimekosa, ndio maana nimekuja kwako. Kevo, nimemisi uwepo wako. Nimemisi vitu vingi sana kutoka kwako. Naomba nisikilize.
Mimi kwangu wewe si mwanamke sahihi, ila wewe una mtu sahihi. Ndio maana nimekufanya leo umetakata, umependeza. Naona kama nitakuchafua.
Kevo, sahihi ni wewe, sio ni hao wengine mpenzi wangu. Naomba nisikilize.
Sahihi ni mimi?
Yeah.
Juu ya umaskini wangu mimi.
Maneno haya ya watu naomba usisikilize.
Aisha, naomba uniache. Ngoja nikwambie Aisha, mimi sio chaguo lako. Wewe una mtu sahihi sana kwa wakati huu. Na ndio maana Aisha leo unapendeza vizuri, unavaa vizuri, unatumia vitu vya gharama ambavyo mimi siwezi kukupatia wewe. Nilikufanya nywele zako zinuke mba, ila kusuka nikawa sina kukupa wewe. Leo nikawa sahihi kwako. Usinichekeshe.
Mpenzi wangu, hayo ni maneno tu ya watu, ni maneno tu ya watu mpenzi wangu. Naomba nisikilize, mimi nimekuja leo mbele yako na nakuomba msamaha, turudi kama zamani. Nimemisi vitu vingi kutoka kwako mpenzi wangu, nisikilize.
Aisha, naomba uniachie mkono wangu, alafu cha kukwambia tu, naomba siku nyingine usiniite katika vikao vyako. Sijui umenielewa? Maana mimi sio mtu sahihi kwako kwa wakati huu. Wewe una vitu vingi sana, wewe umependeza. Mimi sitaweza kukuhudumia wewe, utaniumiza moyo wangu. Sijui umenielewa?
Kivu. Kwa hiyo msamaha leo sipati kwa maneno ya watu waliozungumza huko mitaani.
Msamaha mimi uniombe mimi msamaha wa nini? Aisha, eh? Mimi siwezi kukuhudumia wewe Aisha, sitaweza kukulisha wewe Aisha. Unatumia simu ya gharama, mimi siwezi kukuunga simu ya gharama. Na kuomba ufanye mambo yako tu. Tena nakuomba kitu kimoja, wewe ulimpata usimwache, maana ni mwanamume sahihi sana kwa wakati wako.
Hivyo nisikilize basi eh?
Nikusikilize nini? Nini nikusikilize?
Karibu mwali wangu.
Asante. Kwema?
Kwema za nyumbani?
Salama, si za hapa.
Salama, si hatujambo.
Mama, imekuja mwanao. Najua mambo yangu mengi sana umesikia, ila nilikuwa nakuja kujaribu kuomba mama yangu kama unaweza kunisaidia. Naomba unisaidie mwanao, nimekwama. Ukwamaji wangu mimi mamangu, nimekuja, nilikuwa naomba ujaribu kuongea na Kevo. Kevo nampenda sana, naomba unisaidie mama yangu, juu chini, fanya juu chini.
Hebu kaa nikae vizuri kwanza. Mtu usiokuwa na haya wewe. Sura imekushua kama mbuzi wa yatima. Uliolifanya hujajua kama ndio kosa. Leo nakuja hapa unisaidie, si nifanye vitu. Nakusaidia nini sasa? Na kama ushamchukua mwanamume wa shoga yako, umetamba naye, watu wote wamekuona. Leo nakusaidia kumuona mwanamume wako sio mtu, mtu mwanamume wa shoga yako. Nakusaidia nini hapo sasa?
Najua mimi nimekosa na mimi nikafika kwako nikajishusha.
Kumbe wewe ndio mtaalamu, ndio unayejua. Leo unaniambia mimi nikusaidie. Wewe ndio unielekeze mimi nikusaidieje?
Sio kwamba najua. Mimi nilijiona kabisa kama mimi nimekosea, ndio maana nikafika hapa. Nisaidie, yani nisaidie juu chini nimpate Kevo.
Haya sawa. Nitajaribu kusaidia, nitaangalia huko mbele patatokeaje.
Nitashukuru sana. Yaani nitashukuru sana mamangu.
Bachi mwanangu, na kaubuyu kadogo kananikereketa.
Niambie.
Sijakuona toka jana.
Ubuyu gani tena wewe mama? Maana wewe mama kila siku una mambo mapya. Jambo gani tena mama?
Jana sasa nimekuja katika demu cha rafiki yako.
Nani Kevo?
Huyo huyo. Odi mama, za saizi, habari za hapa, mimi nimekuja unibembelezee mchumba wangu si mume wangu, najua kweli nimemkosea. Nikamuuliza, kumbe wewe mjuaji. Sasa unaniambia mimi nikuombe msamaha, mimi najua wewe inabidi unielekeze mimi. Nikamwambieje yule bwana?
Kumbe mama yule mwanamke mshenzi eh?
Wewe acha.
Sasa Kevo kila siku anakaa analia maskani. Anamlia yule mwanamke afu tena yule mwanamke anazunguka anakuja kwako, wewe ukamwombe radhi kwa Kevo. Ila yule rafiki yangu ana matatizo tena makubwa mama. Ana matatizo makubwa sana. Basi mwanamke mwenyewe nimlilia mbele wala nyuma hana. Haya mama, unafanya
Pale mwanangu mimi ni mzuri tu, mimi mkubwa mzima na kidangu timamu, natoka hapa kwenda kumwambia msamaha mtu mdogo kama yule asiokuwa na haya. Siendi kokote mwanangu.
Bwana mama, lakini mambo hayo bwana Kevo achana nayo.
Mimi nishaachana naye kabisa na sitaki hata kuyasikia kwa habari zake. Atajua na mwenye na familia yake huko. Alinipotezea muda wangu mimi hapa nikose kukupikia wewe ugali na maharage mwanangu.
Haya mama bwana, mambo yao kina Kevo achana nayo, mambo yao mwanamke achana nayo. Wewe hapo angalia, jua hapo tunakula nini basi.
Nimeshika maharage.
Miharage tena. Ah, bwana mama, niko nimeshachoka.
Sasa umechoka mwanangu, unataka chakula gani? Baba yako hajaonekana na siku ya tatu.
Kila siku miharage. Miharage, miharage, si bora ungepika hata mlenda.
Mlenda pekee mwenyewe, mlenda mimi siupendi mwezi. Unanijuaga mama yako mlenda sili.
Sasa miharage ndio ngoma.
Chakula.